Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nashukuru Mungu ama nakushukuru wewe umekuwa na mimi. Kwa hiyo mtazamo wa Neno na Ulimwengu wa Milele hadi wa leo, ahadi ni deni, nimekuja kama muzima muzima nikikwambia penye tulimalizia video ilipita ndo inafaa tuanzie. Ati tulimalizia wapi? Tukisema nitakujuza ya kwamba penye dunia imefika. So inafaa ujiulize imefika wapi? Tukiendelea na mtazamo wa leo wa dunia penye imefika, lakini kama sijasema salamu, acha niseme shalom, shalom, shalom kwa wote mnanifuatilia, ama mtu yoyote amenipea sikio yake, ama kwa wewe unasikiza lugha ya Kiswahili. Hii ni Neno na Ulimwengu wa Milele. Leo tumerudi muzima muzima tukiangalia moja, mbili, tatu kuhusu penye dunia imefika. Ati dunia imefika wapi? Na ni kwa nini hatukuwa tunajikita ndani ya dunia? Haifai tuongelee dunia vibaya juu tuko ndani ya dunia na tunazunguka juu ya dunia. Lakini unafaa ujiulize, kuliendaje tukafika mahali hata mtoto mdogo saa hii ukisikia akikwambia na mimi nikipewa naweza iba. Mtoto mdogo wa miaka 10, miaka 20, na mimi nikipewa uongozi naweza iba. Siwezi fanya kazi, nitafaidi watu kwa nini? Mimi mwenyewe nitajifaidi. Sasa inafaa jiulize, dunia ilikuwaje tangu mwanzo? Vile maandiko inasema Mungu aliumba dunia na akaumba, na si kutengeneza, na akaumba binadamu Adamu na Hawa ndo watawale dunia ama watawale ulimwengu kwa nguzo ngapi? Ine. Nguzo zote ine wazitawale. Lakini ilikuwaje dunia siku ya leo kuliko tuitawale kwa manufaa ya binadamu ama kwa manufaa yetu kibinafsi ama kwa imani yetu, siku ya leo tunakuwa na tamaa kwa hii dunia, hata na mimi nikipewa naweza iba, hata na wewe ukipewa unaweza iba. So inafaa tujiulize, mbona tuenda kinyume na maandiko tukafuata dunia vile hifai kuwa? Na dunia wametuweka hapa tuijaze kama nini? Kama changalau la nini? La bahari, la baharini. Lakini siku ya leo tumeenda nyuma ya hiyo maadili yote, tunasema zamu moja utalea, za wawili wenye unaweza kulea. Na walisema tujazane. Ilikuwaje kauli kama hiyo ikabadilika hadi wa leo tunaona tamaa ya 1 2 3? Kila siku tunashuhudia mabadiliko. Maisha yanakimbia kila siku, si mchezo, inakimbia kwa kasi. Wengine tunasema je, ni fare ama ni transport? Unaona? So dunia imeacha kuwa fare, inakuwa transport. Sijui kama unapata hizo lugha mbili. Dunia wakati imeacha kuwa fair, inafaidi watu fulani na inanyanyasa watu fulani, mtazamo wako ni mgani ama shida ni wapi? Naona pale kilikuwa fair kinakuwa transport. Maisha inakimbia kabisa kwa kasi, maadili yanapimwa. Sijui kama unajuanga maadili yanapimwa. Affidavit zetu zinapimwa. Yaani tumekaa hapo tu kama yani watu hawana mwelekeo, maadili hatuna, commercial discipline hatuna. Yani ni kile kitu tunasemanga ni uhuru wa kila kitu. Lakini nafaa tujiulize uhuru kwanza yenyewe, uhuru wenyewe ni nini? Uhuru ni demokrasia. Na demokrasi kwanza ni nini ndani ya maandiko?
Ama wachanganuzi wanasemaje demokrasia? Unasikia kiongozi wetu, mimi naongoza kwa demokrasia. Unachukua mjumbe wetu anaongoza ndani kwa demokrasia. Unasikia kila mtu yote anasema mimi niko kidemokrasia, najua haki zangu. Lakini lini binadamu alinyimwa haki? Na ni haki gani haswa binadamu inafaa achukue? Ama ni mielekeo gani binadamu anafaa achukue ndo dunia ikuwe na yeye bamba tu bamba tu bamba? Tumefika mahali maadili hatuna, changamoto zinazidi kuwa nzito. Kwa nini? Tumekosa discipline, tumekosa imani, na Mungu lazima kuje na njia fulani ya kuturekebisha. Iwe ni njaa imekuwa ni mingi, iwe ni magonjwa imekuwa ni mingi, changamoto za hapa na pale lazima tutazipitia. Kwa nini? Tumeenda kinyume na maadili. Dunia iko kwenye hatua ya kuita penye tumefika saa hii, tunahitaji imani na tunasema kwamba kwa sasa hivi Mungu asituonekanie. No, Mungu inafaa adukomboe. Adukomboe kwa nini? Kwa minyororo ya menye wametega dunia. Na ndio kwambia kwa imani, hekima na umoja kuliko wakati mwingine wowote. Sasa hivi tunahitaji imani, umoja, hekima kuliko wakati mwingine wowote. Kama unanielewa hapo? Penye dunia imefika sasa hivi ndio tunahitaji hekima, imani na tumaini kwa wakati kuzidi wakati mwingine wote ulipita. Kwa nini? Angalia siku ya leo ndio maisha imekuwa juu. Wengi tunasema ni maisha ya Kasongo, lakini nafaa tujiulize, kabla Kasongo kuwepo tulikuwa hapa hapa? Kabla Kenyatta kuwepo tulikuwa hapa hapa? Inafaa tunajiuliza kitu mara moja, mara mbili, hata kizidi mara nne, mara tano. Kwa nini mambo imefika hapo penye hii ifaa kufika? Kumaanisha wakati huu tusilale. Nikwambia wakati huu hatufai kulala. Kama ni kuomba inafaa tuombe, kama ni kuswali inafaa tuswali, kama ni kutoa sadaka inafaa tutoe sadaka, kama ni kufunga inafaa tufunge. Tuombee nini? Tuombee hii misukosuko ya kila aina. Kwa nini? Wakati sasa inahitaji sasa tusilale, tukiamuka tuamuke, yani kiroho na kiakili, tuamuke tusilale, tuamuke kiroho na kiakili. Kwa nini tunakwambia hivyo? Saa hii mtoto mdogo 20 years, 25 years hakuna kazi anajua kufanya. 18 years huyu usiseme kabisa, ndio anajua haki zake, na ndio yeye amekula kabisa, amenona kabisa, amenona, anataka kupasua kama mama. Ni mtoto wa 18 years. Inafaa ujiulize, mtoto wa 18 years umulinganishi na mama wa 30 years ama 40 years. Utaona mtoto wa 18 years yeye ndo mama kuliko mama wa 40 years. Hiyo maadili ya kuchunga mwili yetu ilienda wapi? Kitu ya kwanza. Kitu ya pili, hizo chakula tunapeananga ama chakula tunapewa ama chakula tunanunua kwa bei nafuu, kwa bei rahisi, inafaa tujiulize inaleta manufaa gani kwa mwili yetu? Ina maana tuliona hapo nyuma ya awali neema yetu, kitu inaita neema iko ndani yetu. Mtume Paulo aliandikia Warumi akiwaambia nini vijana wa Warumi? Nimewaandikia nyinyi vijana, kwa nini? Nyinyi mko na nguvu ya kushinda yule, ya kukanyaga yule nyoka na nge. Vijana. Na nyinyi nimewaandikia nyinyi wa mama. Kwa nini? Kwa sababu Mko na neno ndani lenu la kushinda maovu ya shetani. Huo ni Paulo aliandikia Warumi. Lakini kwa siku ya leo wamama na vijana tumekosa hizo nguvu. Kama si kwa chang'aa ni kwa sigara, kama si kwa sigara ni kwa tumbako, kama si kwa tumbako ni kwa kanusu. Mwishowe dunia penye imefika. Alafu kulinganisha hii maisha yetu hapa Afrika, unapata kitu kama pombe ingine wamekuuzia export only. Kanusu imetoka penye imetoka, imetoka Ulaya brrrr, hadi wapi? Afrika. Afrika iko wapi? Iko duniani. Duniani iko wapi? Iko ulimwenguni. Ulimwenguni iko wapi? Ndani ya utawala wa Babiloni ama wa munara wa Babeli, na nduleta kitu naitanga Babiloni. Je, Babiloni kwanza ni nini dunia hii? Babiloni ni utawala wa kahaba. Kahaba ni nini? Ni umalaya, ni zinaa. Alafu taniambia nini? Fikiria zaidi. Juu kitambo ungepata mtoto wa jirani uko unafanya nini? Uko unamrekebisha kwa kumchuna ama kwa kufanya nini? Kwa kumkazia macho ama sura. Lakini sasa fanya hivyo, mtoto mwenyewe anakwambia usiniambie, wewe si mamangu. Ilikuwaje paka mtoto anaanza kujua mamake, paka jirani ajue kama ni mzazi? Ndo dunia sasa, ndo inafaa tuamuke kiroho na kihakili. Juu kwa sababu nakwambia hivyo, dunia saa hii ukilala unaweza potea usiku na mchana. Muti vipi? Wasanii wanakwambia ukilala ukiamuka utakula ulichoota. Lakini kwa nini ukilala utakula ulichoota? Mungu ametuagiza tufanye kazi kwa siku ngapi? Kwa siku 6, na tupumzike kwa siku moja. Lakini sisi tunafanya kazi kwa hizo siku 6 kweli? I think so. Kama tunafanya kazi kwa siku mingi ni kwa siku 2 ama 3. Siku nyingine zote zimebaki siku 4. Ni sherehe, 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 usharati, usharati, yani vitu za maajabu, ajabu, ajabu. Sasa ndio sasa inaleta msukosuko wa kila aina. Sasa kwa nini tunahitaji kuwa na tumaini sasa hivi kuliko zamani popote? Kwa sababu inafaa tukuwe na tumaini. Kitu ya kwanza inafaa tujue dunia imejaa changamoto. Dunia imejaa changamoto. Changamoto za maisha, changamoto za ajira, changamoto za chakula, changamoto za uhaba, ukame wa kila aina. Kimefika mahali penye hakukuwa kunanyesha mvua, siku hizi ndo kunanyesha mchana na usiku. Na ndo mabadiliko ya dunia. Sio kama nipata hapo. Lakini kwa matumaini sehemu sehemu, ndani la mwangaza, ndani la giza, ukumbuke kuna mwanga, kuna mwangaza. Ndani la giza kuna nini? Kuna mwanga. Jua kina babu zetu walitembea ndani la giza na wakapata mwanga, na ndio maana tukapata hizi akili tuko nazo kwa siku ya leo. Kitu ya pili, tumaini ndio itadupa ama itadupea sababu ama changamoto la kuamuka kila siku. Tumaini ndio inatupa sababu ya kuamuka kila siku. Juu bila kuamuka tumeona utakula ulichoota. Je, unahitaji kukula ulichoota? Mimi siamini kama unahitaji kukula ulichoota. Kwa nini?
Hakuna mtu alisikika alikula ndoto. Ndoto hizi ingia kwa mdomo, no. Chenye kwa mdomo ni maharage, ni kideri, ama mahindi, ama choma nini, kitu yote inaweza ingia kwa mdomo, si ndoto. So tumaini inafaa ikupe sababu ya kuamuka, ndio wenu tafute chenye kinaenda kinywani mwako. Kitu ingine nafaa ujue, ukipata sababu ya kuamuka, inafaa pia tujifunze kutabasamu hata tukiamuka. Jifunze kutabasamu ukiamuka, jifunze kutabasamu ukiumia, jifunze kutabasamu ukipungukiwa na neno fulani. Kwa nini? Inakuanga ni changamoto imekuja kwako, ndo usahau kitu kwa mkononi mwako. Imagine kama sio kuna kijiko mkononi ama kuna panga mkononi, alafu hiyo panga unaiweka kwa makwapa yako, alafu unashikilia kwa makwapa yako, alafu nasikia nini? Unaanza kutafuta panga iko makwapani mwako, unaanza kutafuta kitu mikononi. Inna lillahi. Kitu iko kwa makwapa yako, unaanza kuitafuta na ni panga, na si kitu kidogo, kitu mzito, lakini imeshikiliwa kwa hiyo makwapa na imani. Ndio maana huwezi inua mikono ndo itoke. Kuna kitu imekuja, hiyo changamoto imekuja inakuchanganya akili, ndio sababu kama kuna panga makwapani mwako, ndo inafaa unafanya nini? Unatabasamu, ndo hiyo kiti uone inafanya kazi bure. Kitu ingine nafuu uamini kama kesho itakuwa bora kuliko leo. Kwani nakwambia hivyo? Unafuu amini dunia sasa penye imefika, inafuu uamini kama ya kwamba leo ni bora kuliko kesho. Kwa hivyo usiogope. Tuende kwa Zaburi ya 11. Mungu ndiye mchungaji wako, na atakutembeza wapi? Mungu ndiye mchungaji wako. Hiyo ni Zaburi. Mungu ndiye mchungaji wako, na yeye atakutembeza wapi? Kama unajua hiyo maandiko, tafadhali enda kwa comment section, ndo hii mahubiri iendelee hapa hapa hapa, uniandikie Mungu ndiye mchungaji wapi na yeye atakupeleka wapi. Umalizie hapo, na wewe unipe changamoto ya kesho ama kesho kutwa. Kitu ingine, usisubiri mazingira ya kubadilikie ndio uwe na tumaini. No, watu wengi tumekuwa na tabia, kitu fulani natendeka tunamkimbilia Mungu, na Mungu unasahau ni neno, na hiyo neno iko ndani yako na umeumbwa na mfano wake. Sasa imagine mateso, unajisahau ya kwamba wewe kuna hiyo neno, unashikwa na matope ama umejivanga ama umejikanga kwa mafuta kama nguruwe. Mwisho unapata nini? Unapata kumkumbuka Mungu ndio uweze kung'aa. Lakini swali yangu ni je, wakati unajigundua baadaye kuna kitu special inakuwangi imefanyika ndio uone hiyo mateso imekuondokea? Upande wangu hakuna kitu inakuanga imefanyika, ni kitu kimoja tu, ni vile unakuanga umejigundua wewe uko na neno ndani lako, ndio ukasimama kidete, ndio kitu kama hiyo inakuondokea. So kila wakati nafuu ujue dunia ya leo penye tumefika, inafaa unafanya nini? Unawahi mapema. Mapema mnasemanga ndo best. Lakini inafaa ikuwe best kwa kitu inakusaidia, sio kwa kitu inakuja inaharibu maadili yako. Usikubali mazingira yakubadilikie ndipo utumaini. No.
Enda na Mwenyezi Mungu kila wakati. Anza sasa. Tumaini si ndoto, ni nguvu ya kuishi leo ukiwa na imani yake ya kesho. Na nipata hapo. Tumaini si ndoto, ni nguvu ya kuishi leo ukiwa na imani yake ya kesho. Dunia hii, dunia hii. Kwa tumaini sasa tunaweza kushinda, kwa tumaini tunaweza kushinda hofu, kushinda vikwazo na kushinda dunia. Inafaa ujiulize, mbona dunia ilikuja ikageuka ikakuwa mshindani wetu? Itaki tumtumainie Mungu kwa sababu moja tu, tangu Ibilisi atolewe duniani, vile tunasemanga maandiko, nitakuonyesha kwa hizo maandiko vile zinasema, mpaka duniani alikuja akageuza ulimwengu kama yake. Sasa inafaa ufanye vile anataka. Unaona kila kitu hakiendi poa vile unataka. So kwa nguvu ya imani hapo nilikuelezea, kwa tumaini hapo nilikuelezea. Nataka tumalizie kwa maandiko kwa siku ya leo, Yohana 16 mstari wa 23. Kama uko na kitabu hapo, andika Yohana 16 mstari 23. Yohana 16 verses 3 3 ama 33 ama 33. Kunasema hivi: katika ulimwengu munapata dhiki, katika ulimwengu munapata dhiki, lakini jipeni moyo. Katika ulimwengu munapata dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Sema, mimi nimeshinda ulimwengu. Kwa nini wanakwambia usijipe dhiki? Eh? Kwa nini wanakwambia katika ulimwengu mnapata dhiki? Katika ulimwengu mnapata tabu, katika ulimwengu mnapata mateso, katika ulimwengu mnapata changamoto, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Kwa nini ameushinda ulimwengu? Ani Allah subhanahu wa ta'ala anaongea, ama Mwenyezi Mungu anaongea, ye mwenzi wa kila wa yote. Ni Yohana anafanya nini? Ananena, nimeushinda ulimwengu. Kama mtu ashashinda ulimwengu, alikwambia we ni neno na neno iko ndani yako, kumaanisha na wewe umeshinda ulimwengu. Wewe ndio umelegea, changamoto zimekukumba. Nikimalizia, wacha nikupe twende kwa Zaburi 46 mstari wa kwanza na wa pili. Zaburi 46 mstari wa kwanza na wa pili. Tuone Mungu pia hapa anatuambia nini kuhusu dunia ya leo. Anasema ni Mwenyezi Mungu. Mungu anasema Zaburi ya 46 mstari wa kwanza na wa pili, Mungu ni kimbilio letu na nguvu yetu. Amen. Mungu ni kimbilio yetu na nguvu yetu. Msaada utakaonekana tele wakati wa mateso. Kwa hiyo hautaogopa. Msaada utakaonekana katika aina yote ya mateso, hata dunia ikibadilika. Hata mimi nimalizia. Acha nirudie mara mwisho. Msaada utakaonekana tele, msaada utakaonekana tele wakati wa mateso. Kwa hiyo hatutaogopa hata dunia ikibadilika. Msaada itaonekana tele hata mateso ikiwa namna gani, hata wakati wa mateso, hata ikiwa wakati wa njaa, hata ikiwa wakati wa vituko ama wa vitisho ina gani, hatufai kuogopa kwa hii dunia Hata ikibadilika. Kwa nini? Kwa sababu sisi ni washindi. Sasa kwa siku ya leo inafaa ujiambie wewe ni mshindi. Hakuna kitu yoyote. Tumeona hapa Zaburi 46 mstari wa kwanza na wa pili umetuambia kwamba hata dunia ikibadilika hatutaogopa. Inafaa tukuwe na nini? Na imani milele na milele. Amen. Kama kawaida, leka leo niwachie hapa, lakini kama hujafanya subscribe, please fanya saa hii. Nilikwambia hakuna kitu kingine mimi nakuja kwako kufanya nini na nini, no. Kitu kingine kwenye wanaitanga ati nimekuwa mhubiri nini na nini ama pastor, a a. Mimi ni rafiki yako. Kitu nahitaji ni moja tu, neno moja ama mbili, inafaa tuisheye tukijua ndo tushinde changamoto ya kila dunia, ya kila dunia. Sio kila mtu anaweza kuwa pastor, sio kila anaweza kuwa mhubiri, lakini mtu anaweza kuwa mwenye anachanganua ama mchanganuzi wa neno fulani na anasaidia mwenzake. So na wewe kama kuna pahali unasikia sijaenda poa, inafaa uniandikie kwa comment section, uniambie hapo hujaenda hivyo, ungeenda hivi na hivi na hivi, ndio njia inafaa twende. Kama hujafanya kitu yoyote, nakwambia tu chao chao, aki barke.